Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika harakati za kukabiliana na vurugu za walevi imewasilisha mswada unaolenga kuipa nguvu zaidi sheria ya vileo ya mwaka 1928 ili kudhibiti ulevi nchini, ambayo inaonekana kukiuka utamaduni na kusababisha uvunjifu wa amani. Akizungumza kwa simu, mwenyekiti wa kijiji wa utalii ZAT Sefu Miski amesema hivi karibuni kumekuwa na baa nyingi zilizofunguliwa katika maeneo ya mijini na vijijini zinazosababisha usumbufu. Mswada huo umewasilishwa Baraza la Wawakilishi Zanzibar na Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Vikosi vya SMZ Haji Omar Heri. Juhudi za Zinjibar TV kumpata waziri anayehusika na wizara hiyo hazikuzaa matunda baada ya simu yake kuita bila ya kupokelewa. Mswada huo utaweka masharti ya kuzuia, kudhibiti na kusimamia uagiziaji, uhifadhi kwenye maghala, uuzaji, usambazaji na unywaji wa vileo. Pia sheria hiyo ikipita, mtu au taasisi itakayokiuka sheria na kukutwa na hatia atahukumiwa kifungo cha miaka isiyopungua 5 au kutoa faini isiyopungua shilingi milioni 5, huku mitambo yake ya kuzalishia pombe ikitaifishwa na serikali. Vile vile mswada huo unazuia mtu, idara ya serikali au taasisi yoyote kuuza au kutunza vileo vinavyochochea ulevi bila ya kuwa na leseni. Sheria hiyo inazuia mtu kuonekana na kutoka kwenye baa akiwa ameshika kileo na imeweka masharti mbalimbali za kumiliki leseni za vileo visiwani Zanzibar, yote ikiwa ni kupambana na vitendo vya vurugu vinavyosababishwa na walevi. Mtazamaji wa Zinjibar TV, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare. Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar.